Tukisalia na hayo ya mafuriko, serikali imetangaza kuwa watu 50,000 wamehama makwao kote nchini kwa sababu ya mafuriko yanayosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Aidha, shughuli za uchukuzi kutoka Wajir kwenda Mandera zimekatizwa kabisa baada ya daraja la Gutulo kusombwa na mafuriko. Waziri wa Afrika Mashariki na maeneo kame nchini Penina Malonza amezuru maeneo hayo na kueleza wakazi mikakati ambayo serikali imeweka kutafuta suluhu, ikiwemo kupewa chakula cha msaada.
Government of Kenya has already begun supporting, and by yesterday, from the reports that we compiled together with Red Cross, we realized that we had like 9,000 affected people, but you can hear today we're talking about 50,000 people. And so every day, every minute, the situation is changing because the rains are still on, they're raining heavily. And so we'll also be cruising over to the other side.